Mheshimiwa Baba Askofu na Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama za mradi huu itakuwa ni shilingi 1,224,801,694. Wanufaika wa mradi. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa maji utawanufaisha wakazi wa vijiji vya Mbalatse na Lupombwe. Aidha, ndani yake taasisi zitakazonufaika ni pamoja na zahanati mbili, shule ya sekondari moja, kituo cha afya kimoja, shule za msingi mbili pamoja na taasisi za kidini. Wananchi watakaonufaika na mradi huu jumla yao mpaka sasa ni 2308.
Sisi kama kanisa, mbali ya kwamba mara nyingi tunatumia neno kwamba tunasaidia serikali, lakini kuna mahali ni wajibu wetu. Biblia inatuambia kama mtu ana kiu lazima tumpe maji. Kwa hiyo tukimpa maji hatujaisaidia serikali, tumefanya wajibu wetu. Kwa hiyo mradi huu, mbali ya kwamba mwenye dhamana kubwa au dhamana kuu ni serikali, lakini sisi pia tumetekeleza wajibu wetu wa kitume.
You have built this pipeline and we tried to help you, nothing more.
Ninyi ndio mliojenga huu mradi, njia nzima ya mabomba mpaka hapa. Ninyi, sisi tumesaidia tu.
And with all your hard work, you have also made it to your pipeline. It's yours and it's your Maji Safi.
Bidii yenu mlioitoa kwenye mradi huu imeufanya mradi huu uwe wa kwenu. Mradi wa maji safi ni wa kwenu.
Kwanza natoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu zetu kutoka Hamburg. Tunashukuru sana kwa msaada huu mlioutoa kwa kuleta mradi wa maji katika kijiji hiki na katika vijiji hivi. Kwa niaba ya wana Makete, sisi tunashukuru sana. Tunajua kwamba maji ni hitaji muhimu sana la wananchi wetu, na serikali kama serikali ina wajibu wa kuleta maji hapa. Ndugu zangu wana Mbalatse, Lupombwe, Liduda, sasa tumepata mradi wa maji, tunaomba tuutunze. Tutunze mradi huu uweze kukaa kwa muda mrefu na tuweze kupata faida na manufaa kupitia mradi huu.
Zaidi ya miradi 1000 katika nchi nzima ya Tanzania inajengwa. Kila kona ya nchi hii kuna mradi ambao unajengwa. Na niwahakikishie miradi mingi inayojengwa kipindi hiki ni miradi yenye ubora mzuri. Nichukue nafasi ya pekee kuwapongeza sana watendaji wetu wa wizara, na kipekee kabisa kwa siku ya leo niwapongeze sana meneja wa RUWASA mkoa wetu wa Njombe Engineer Sadiq, lakini pia nimpongeze na meneja wa wilaya ya Makete Engineer Lyamuya kwa kutusaidia na kutuwakilisha sisi viongozi wenu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya katika mkoa wa Njombe, lakini pia katika wilaya ya Makete. Huduma ya maji maeneo yote ya vijijini iwe 85% au zaidi, lakini pia 95% au zaidi kwa maeneo yote ya mijini. Kwa hivyo katika wilaya ya Makete zaidi ya shilingi bilioni 9 zimetengwa katika mwaka huu wa fedha kuhakikisha kwamba miradi ya maji katika maeneo mengi kadri itakavyowezekana inajengwa. Baba Askofu, ulitaja tu baadhi ya maeneo, naomba nikuhakikishie kwamba sisi kama serikali ile miradi ambayo uliitaja pia tunaipitia na kuiongezea ubora zaidi ili wananchi wengi wafikiwe. Mfano, ulitaja miradi ya kule Ludilu, Kijombo. Naomba nikuhakikishie kwamba kwa pale Ludilu, Kijombo, Maranduku na Ukange tunatoa shilingi milioni 400 mwezi huu unaofuata ili kuhakikisha kwamba yale maeneo ya pale ambapo tunataja tunaongeza pia huduma ya maji katika yale maeneo. Lakini pia tutaendelea kujenga miradi ya Ujuni, Mkenja, miradi ya Magoye, Lupalilo na Tandala, miradi ya Ipelele na Ipepo, miradi ya Luwumbu, Utanziwa, Kidope Madihani, Usalimwani, Mfumbi na Ruaha. Miradi hii ni michache ambayo nimeitaja hapa, Kwa mwaka huu wa fedha pia tutaendelea kuipatia fedha ili iweze kujengwa, lakini ile ambayo inaendelea kama ya kule Ikete, miradi ya kule Uganga, Idende, Unenamwa, Lupila, Utweve, Mbalatse, Lupombwe kama ambavyo tulianza katika awamu ya kwanza, pia tutaendelea kuipatia fedha ili iweze kukamilika na iweze kutoa maji kwa ajili ya wananchi wetu hawa wa wilaya hii ya Makete.
Tunashukuru serikali kwa kutusaidia kwa huu mradi wa maji, maana wamama tulikuwa tunapata shida sana kuhusu maji, tulikuwa tunapata taabu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa msaada uliotoka, kwa sababu tulikuwa na shida kiukweli ya maji, lakini Mungu ni mwema, hata serikali imetutazama na Mungu ametukumbuka. Tunashukuru msaada wa maji umetoka vizuri.
Kwa mradi huu wa saizi kweli tuna uhakika na hicho kitu jinsi tulivyopokea, kwa sababu walivyokuwa wanatuambia jamani, tumeni wananchi wakasaidie kule kazi tangu unaanza mradi, tunaenda bega kwa bega, hakuna tulipofeli hadi saizi kuchimba mtaro, kufukia kila kitu, hadi saizi maji yanafika. Tunakuta mradi huu unaweza ukatusaidia kiuhalisia, tofauti na mradi wa mara ya kwanza, kwa sababu hadi saizi hapo chini tunapata changamoto ya maji, lakini kishaunganishwa huu mradi jamani, tuombe Mungu, ila mradi unaenda vizuri.